Simame anapoomba mama mchungaji.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa ulinzi wako kuanzia asubuhi mpaka masaa haya tena. Tunashukuru uwepo wako katikati yetu. Tunapoendelea na vipindi hivi Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu anayetulinda na kutuongoza awe pamoja nasi mpaka tutakapomaliza vipindi hivi. Tutashukuru jina lako. Tunamuombea mtumishi wako anapoendelea na masomo haya mazuri, tunaposikiliza na kuyatekeleza. Baba, tusaidie, sisi wenyewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi kitu chochote. Ndio maana tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, uwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante mama mchungaji. Leo tutaangalia baadhi ya magonjwa sugu ambayo yamekuwa yakisababisha kuleta hofu, woga kwa watu, na wakati mwingine imeonyesha ya kwamba hali hii ya ugonjwa ni sehemu ya maisha yetu. Sikuwa nimepanga sana kuongelea somo hili, lakini tunapokutana na watu wengi wanaohitaji ushauri na kwenye madarasa yetu ya wakina mama kule nje, nikaona kuna vitu hivi vinasonga mtu mmoja mmoja. Naam, kama nimeongea na mmoja au wawili, hao wanachukua sehemu kubwa ya wale ambao tupo katika mkutano huu. Sasa tutafanya nini katika haya magonjwa? Tukumbuke kwamba kuna tumaini la uponyaji. Ukisoma Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyo yajua. Hakuna chronic disease ambayo, yani magonjwa sugu ukiwa ndani ya Yesu ambayo yanashindikana. Nikawa naichunguza Biblia na vitabu vya afya, unakuta ya kwamba kumbe vitu vingine ni mtindo wa maisha tu. Ukibadilika wala uendi kwa mganga wa kienyeji, ni vyakula tu. Ukivitumia magonjwa yanadisappear. Rafiki yangu mmoja, sijui kama amefika, alikuwa amebana sana na pua yake ikawa inamshinda, upumuaji unakuwa wa shida, anasikia vibaya. Nilikuwa na kitu fulani cha asili nikamwekea kwenye mkono, akala. Baada ya vipindi akanambia, si unipatie kidogo, nitakula tena usiku kwa sababu nimesikia kama nimefunguka. Nikamwambia hivi nilivyokupatia ni vitu vya asili tu, wala sina kitu kingine kilicho chema. Sasa naona hapa sijui mtandao, amerudi vizuri. Sasa nikaona ya kwamba tunafanya nini? Bwana ametuambia tumuite, akituitikia atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyo yajua. Kumbe kuna matumaini. Kuna magonjwa tukiona kama magonjwa ya moyo yapo katika aina tofauti tofauti kwa aina zake. Moyo ni nini? Waweza kujiuliza, unasema Nelly, unasema habari ya magonjwa ya moyo. Moyo ndicho kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu yeyote. Ndicho kiungo kinachoendesha maisha ya mwanadamu kupitia mfumo wa mzunguko wa damu. Mapigo ya moyo yasipokwenda vizuri, hiyo ni dalili ya hatari ionyeshayo kuwa kuna shida katika moyo. Mara nyingi wagonjwa wanakuja na kuambia, dokta, nasikia moyo unakwenda mbio ti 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 ti, alafu nakosa nguvu. Hii imenitokea mara nyingi, nikaamua leo nije hospitali. Ina maana ukibadilika kidogo kunakuwa kuna hitilafu, natamani kupata msaada fulani. Basi sasa unafanyaje kama hiyo hali imetokea? Baadhi ya magonjwa ya moyo, hebu tuone baadhi ya magonjwa. Kuna moyo kupanuka, kuna shinikizo la damu la juu au la chini linalopanda, wakati mwingine linashuka wengine. Kuna chemba ya moyo, kuna tundu katika moyo, kuna uvimbe katika moyo. Haya yote nimewahi kuyasikia mtu anasema mimi shida yangu kuna tundu katika moyo, Mimi nimeambiwa moyo wangu ni mkubwa. Mimi wanapata wagonjwa sasa, unajua mimi shida yangu nina moyo mkubwa. Umenielewa? Sasa sijui ni ukubwa wa aina gani anaouhisi, lakini unaambiwa hiyo tatizo. Lakini ili kutambua kuwa una ugonjwa wa moyo, ni vema kumuona daktari na kupata vipimo ili utambue ni tatizo la aina gani la moyo linalokusumbua au lilonalo katika mwili wako. Usikae tu kwa vile moyo unakwenda mbio unasema na moyo mkubwa, moyo wangu umepanuka, nina shimo, ni ugonjwa wa kwetu tumeuzoea, hata babu yangu alikufa kwa moyo, bibi alipata stroke. Hapana. Uwe na tabia ya kucheki afya yako, ni pamoja na kuchekiwa habari ya moyo ili ujue kama ipo inatatulika. Haleluya. Ninaposema inatatulika, nina ushahidi. Nitawapa kisa kimoja kabla tujaenda kwenye dalili za kumtambua mtu mwenye shinikizo la damu la kupanda au la kushuka. Mwaka 2018 tulikuwa kwenye makambi, Mama Mary tulikuwa pamoja. Nafikiri alikuwepo Pastor Nyakilele. Pale siku mbili kabla ya kufunga kambi nilikuwa jikoni nasimamia upishi. Tukaenda kufanya shopping za mwisho na mwalimu. Mama mchungaji akasema, Nelly, nimependa kitambaa ulichoshona kwa siku ya Jumamosi. Unajua wanawake Jumamosi tunashona nguo nzuri, hasa Dorcas tulikuwa tuna uniform yetu ya mtaa. Tukaondoka, nikawasha gari yangu, tukafika mahali, nikaambia tushuke nikuonyeshe fundi mzuri. Ile tunashuka, nilipiga hatua moja, mbili, ya tatu nikaanguka chini. Ile fahamu inakuja, nilisikia mwalimu Bujaga akisema, mama mchungaji, tumbebe. Nikaambia, mnanibeba mnanipeleka wapi? Niko vizuri, msinibebe. Hapana, tunakubeba dokta. Nikasema kwanza nawazidi mwili na uzito. Wangapi wanamjua mama Nyakilele? Mke wa sasa mama Nyakilele kweli na Mjaga wanibebe mimi. Nikaambia hapana, naona kutakuwa kuna shida. Nikaambia labda kwa vile nimefunga glucose itakuwa imeshuka. Tunakuletea glucose. Nikasema hapana, nipeni tu maji kwenye gari. Nikanywa, nikainuka, tukafanya shughuli zetu, nikaendesha, tukarudi kanisani. Nilivyomwambia mme wangu akashtuka, akasema mbona hii hali haijawahi kutokea? Makambi yakiisha tunaenda check up. Nikaambia imekuwa hayo. Hey. Tukaondoka, makambi yaisha Jumamosi, Jumapili tukaenda Dar es Salaam au Jakaya. Kufika pale wanapima, angalia, fanya nini na nini, mitral valve hazifungi vizuri, oksijeni haingii vizuri ndani ya moyo. Tulianzia TMJ. Kwa hiyo wewe wanaongea sasa kwa Kiingereza na terminology zao za kiganga, wanajua na mimi sielewi chochote. Huyu mama unaona mpaka macho yake yalivyo, yalikuwa hivi hivi unavyoyaona. Yaani imeshamwathiri kwanza, hata kama muda mrefu atakufa. Na hii haiponyeki, kama ni dawa atakunywa mpaka anaingia kablini. Nikasema yamekuwa hayo kweli, Mungu utakubali nife kipumbavu hivi? Mbona bado napenda kufanya kazi yako, mbona haijakamilika? Mbona wapenda watoto wangu, nampenda na mme wangu. Haleluya! Yaani kabisa anakuja mwingine saa hizi, amna, utaniponya tu. Nikawa na positive mind, lakini najua anachokisema ni kweli, ni dawa za kunywa mpaka unafanya nini? Unakufa. Akaniambia hizi dawa utazipata hospitali yoyote, mpaka kwenye pharmacy, azichukulii kwa bima, ni kwenye pharmacy fulani. Nitakuwa nanunua kesh, hata hii bima anayokata pesa nyingi hainunui dawa. Nikampigia dada Muhimbili, yeye ni profesa pale, akasema achana na TMJ, njoo Muhimbili twende JK. Namwambia mume wangu, anasema tunakwendaje? Akatuma mama mkwe ni mgonjwa Upaleni, na tupite hivyo, na baada ya siku 3 ruhusa yangu inakwisha. Nikamwambia nitakuja dada, naenda kujiandaa. We ni mjinga, baki wenyewe waende. Nikimwambia mume wangu anasema nitakuachaje, twende utarudi kwa ndege. Tukaenda tukamwona mama mkwe, tukafanya maombi siku mbili, nikaenda nikaomba ruhusa tena. Mchaji wangu alikuwa Mama Ching'oro, nikapewa ruhusa. Akasema sitakupa ruhusa mpaka nimalize makambi. Nikapiga wiki kazini, ninaumwa. Baada ya wiki nikaenda hospitalini, wakapima ma specialist, nilipelekwa mpaka kwa daktari wa marehemu Magufuli wa moyo. Nikapelekwa chumbani kule JK, chumba maalum. Nikafika, nikaandaliwa matibabu yangu, nikasa kila mwezi lazima niende wapi? Zile dawa zikanikifu. Zilivyo nikifu nikasema Yesu, zikome katika jina la Yesu.
Nikaanza, nilikuwa nakunywa jumla ya vidonge kama 18 kama sio 16 kwa siku. Nisikumwambia mme wangu, Neli, umekunywa dawa? Eh. Umesha kunywa? Eh. Niache tena. Anaamini. Mbona sikusikia ukisema zinachoka? Nasema Mungu naye anasaidia, moyo unakwenda vizuri. Mimi nikaanza habari ya vitu vya asili, chia, sijui kila kinachosemwa cha asili, nikabadilisha mtindo wa maisha. Nasema hizi dawa zinafanya kazi. Siku hizi unafanya, nasema zinafanya, lakini mwenyewe nime decrease dose. Nikienda kliniki nasema leo atasema nimekwisha. Wanasema moyo wako unaendelea vizuri Neli. Neli, yani kuna matumaini, valves zinaanza kurudi. Mwaka wa kwanza, wapi? Nikasema sinywi hata hiyo moja. Nikajiweka kwenye vitu vya asili. Nakwambia rafiki yangu, baada ya miaka miwili, huu ni mwaka 22, mwaka 1920, daktari wangu aliyenipokea akasema, mbona kama umepona vile, nenda katumie tena mwezi mmoja. Nikamkuta yupo, nikamkuta msaidizi wake na alishani, akasema, mami, kama ningekuwa sipo kwa kazi ya kupima ningesema huu ugonjwa alisema ya uongo. Mimi sioni ugonjwa, lakini kunywa. Haya, nenda tena mwezi mwingine, sikunywa, nikarudi nikasema safari hii sijui ndio utakuwa umeharibika. Kufika ilikuwa Ijumaa, wanapima, wakasema mashine ni mbovu, rudi kesho Jumamosi. Nikaenda Jumamosi, mashine haijakuwa settled vizuri. Njoo Jumatatu, wakasema unajua mashine inaonyesha kwamba ugonjwa wa moyo haupo. Tulikuwa tunasema labda tunakosea, usinywe dawa tena. Sina tena ugonjwa wa moyo, ila naambiwa kila mara naenda kucheki. Kama sasa hivi na kliniki ya mwezi wa 6, lakini kila nikienda hakuna shida, sinywi dawa. Kwa hiyo namshangilia Bwana kwa hilo, moyo unaponyeka. Haleluya. Ila usifanye mambo yangu hayo niliyokuwa nafanya, unaacha dawa. Sasa dalili za kumtambua mtu mwenye shinikizo la damu la kupanda au la kushuka: kutokwa jasho ghafla, kuishiwa pumzi, kushindwa kupumua, ina maana haupumui vizuri. Mnasikia au mapigo yanakuwa, au anakuja mezani kwako anauma, naumwa, nasikia moyo unakwenda mbio. Na ukimpima hapo hapo utakuta pressure iko juu, lakini ukimwacha akatulia utakuta imerudi katika hali ya kawaida kama hakuna shida. Kukoroma pindi tatizo linapotokea huku akiwa amepoteza fahamu au kumbukumbu. Wengine mpaka wanazimia. Lakini kukoroma pia ukiwa na uzito mkubwa unakuwa na ngoma nzuri usiku, mziki krrr, krrr. Kwa hiyo pia tupunguze uzito wetu, obesity sio nzuri. Lakini kwenye shida ya moyo pia inatokea. Wakati wengine mtu anazimia, kuwa na mshangao endelevu bila kuwa na mawasiliano ya sauti. Yaani upo tu unaitwa Mati, upo tu Mati, unataka kusema lakini sauti haifanyi nini? Haitoki. Hiyo pia ni dalili mojawapo. Kushindwa kumeza kitu chochote, kama kiko mdomoni kinabaki hapo hapo, nayo ni dalili. Kutapika, usije kuuma malaria ukatapika ukasema na dalili za ugonjwa wa moyo. Kushindwa kumeza kitu chochote tumesema. Kelele za ghafla katika masikio, wakati mwingine unasikia kama vile kuna vitu nchi vinapita vya ajabu ajabu. Halo? Halo? Kunakuwa kuna kelele au kama vile ngoma zinapiga ndani ya masikio, milio ya sauti. Maumivu makali katika mabega, shingo, taya, mikono, kifua. Mapigo ya moyo kwenda mbio, unasikia kifua kinauma, shingo linauma, ukipimwa hakuna ugonjwa, yani unakuwa upo kama haupo. Miguu kuvimba, kitaalamu anasema edema. Na anaweza ikawa ni unakuta maandika edema plus ndio imeanza tu, imeongezeka tatu, inakuwa shimo kabisa kwenye mguu wako, kwenye sehemu ya mfupa hapa, ukibonyeza kama ipo edema itajitokeza. Tupo pamoja? Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya dalili. Na mapigo ya moyo kwenda juu nimesema. Unasema nasikia moyo unakwenda mbio, moyo wangu sijui nini. Wakati mwingine kuna kuwa na ute kujaa kwenye maungio ya mwili, yani kwenye joint.
Unakuta kwenye joint hizi kuna vimba, kunakuwa kuna ute mwingi umezidi. Kuishiwa nguvu, unasikia unachoka. Yaani nachoka jamani, nikitembea kwenye kimlima hiki cha hapa Mkendo, kutoka hapo kuja hapa kuingia kanisani, umechoka muda kidogo, umechoka, unakaa nini chini. Hiyo pia ni dalili mbaya. Maumivu makali katikati ya kifua. Katikati ya kifua kuna maumivu. Nasikia maumivu makali sijawahi kuona tangu nizaliwe. Ni dalili mojawapo. Hiyo tumeiongea kwa hivyo, lakini uponyaji hupo katika kitu kama hicho. Ukibadilisha mtindo wa maisha, ukala kwa mpango wa Mungu, ukamwona daktari, ukapewa dawa elekezi, ukiwa na imani kubwa, ukamwomba Mungu kwa ukweli, vitu nilivyovitumia vingine ukiniona nitakupa, kwa sababu nikianza kimoja kimoja nitashindwa, muda hautakuwa unatosha. Lakini kiukweli hata daktari wangu yule wa Muhimbili wa JK alisema alikuwa anasikia chia chia, ameamini inasaidia kuponya magonjwa. Mimi ilinisaidia na nyumbani kwangu haiishi, ipo. Na wakati mwingine wabembeleza wanafamilia waitumie, wakati mwingine naibekia katika mikate, katika kuki, naziweka kwa njia tofauti tofauti. Wakati mwingine nikichukua maji yangu kwenda kazini, vitu vyangu ninavyokula kazini wewe unaweza usivitake, ni vya aina ya ajabu ajabu. Wakati mwingine na blend majani ya mapapai, alafu nachukua ile juisi yake na kunywa. Unaweza kuyanywa wewe kweli? Hapana, lakini kwa afya utajisikia vizuri mwe. Ugonjwa mwingine na ugusia ni habari ya saratani au kansa. Kuna aina nyingi za saratani. Utaona kuna saratani ya ngozi, kuna saratani ya kinywani, ya koo. Saratani nyingine zinakuwa kwenye mapafu, kwenye upumuaji, kwenye tumbo, kwenye ini, kwenye kizazi, kwenye mifupa, ndani ya damu, kwenye matiti wa kina mama, kuna tezi dume kwa wanaume. Zote hizi ni baadhi ya aina ya saratani. Hatuwezi kuzidadafua zote, lakini ukipata picha kwamba kuna aina za aina hizo, na utaangalia sasa kwa sababu ya lifestyle, mtindo wa maisha. Yaani watu wamekuwa tena si wastahimilivu hata kula vile vyakula vya mpango wa Mungu. Tukivifuata tukawa na uvumilivu ule wa aina yake, haya yote hayatatupata. Lakini tuliona hata katika vitabu vya Turejee Eden, mambo ya saratani nyingi, tukitumia vitu vya asili, tukawa tunatumia majani ya stafeli, mtopetope, wanaume mkiwa mnakula nyanya mbichi, au wanawake mnawakatia kama saladi, unaziweka pale, unaweka vidodoso, kitunguu saumu kidogo na nini, inasaidia kuzuia. Lakini pia watu wengi ambao zilikuwa zinaanza walivyotumia majani ya mstafeli, walia brendi na kunywa na kula tunda lile na mizizi yake, kila kitu cha ule mtu ni wa ule mti wa mstafeli ni dawa, inasaidia. Mimi ni daktari, lakini kwa vitu nilivyovitumia vikanisaidia katika mwili wangu, kwa ndugu zangu, kwa marafiki, kwa watu nao washauri. Ukija kutibiwa na mimi nitakutibu kwa dawa, lakini ili usirudie magonjwa, nitakwambia uwe na kawaida ya kutumia kitu fulani, ili ukikaa miezi 6 uje hospitali, ukipata wagonjwa wengine utasema nakupeleka kwa Dr. Nelly, atakupa na ushauri wa vyakula na mboga za kula, utakuwa mteja wangu. Haleluya. Ndiyo, kuna madaktari wengine hawaamini, wanaona ya kwamba ni mzaa tu, havisaidii, lakini inategemea. Na hata wainjilisti wa vitabu nadhani wako nje, wana vitabu vingi ambavyo vina matunda ni dawa na mboga mboga ni nini? Ni dawa. Usisubiri mpaka uumwe, anza kutumia vitu. Hebu tuangalie saratani hii, saratani ya damu, dalili zake zinakuwaje? Ngozi kuwa na mng'ao usio vutia, anapauka pauka, alikuwa anapendeza. Si mimi nang'aa vizuri, weusi wangu uwe nijibuni. Sasa ghafla mnaona naanza kama nimepaka mafuta, lakini ngozi inapauka pauka. Wanasema huyu Nelly ndio tulikuwa naye, alikuwa tu na weusi wake huko vizuri na mafuta amejipaka ya nazi, akawa yuko vizuri, mbona sasa hivi anaanza kupauka pauka? Kwenye kansa ya ngozi pia hiyo vinakutokea. Nyama ya mwili kuuma, anakuwa anasikia maumivu kwenye nyama, kwenye ngozi, maumivu makali.
Mfumo wa upumuaji, kupumua kwa maumivu makali. Unapumua maumivu ni nini? Ni makali, iko kwenye damu. Mapigo ya moyo yanakwenda mbio mbio. Kutokwa na jasho kwa muda mrefu. Unaanza kupungua uzito, unacheki TB hauna, unakula lakini uzito unapungua, koo linakauka, ukinywa maji baada ya muda mfupi linakauka tena, linauma. Kutokwa na jasho mkononi, miguuni, unasema siku hizi nikikaa nakuta vidole vyangu vinakuwa na majimaji na miguu inakuwa imejaa nini? Jasho, vinatoka. Hizo pia ni dalili. Vidonda, majeraha na mishono isiyopona haraka. Ukijigonga kidogo, mwezi mzima, miezi miwili, kidonda hakiponi. Chunga sana. Mifupa na maungio ya mwili, zile joint, vinauma katika mwili wako kama vile vinasagika. Hata ukikaa nasema mai wasuwe mgongo. Tuko pamoja. Ukikunja kuguru kunu okuboko, ukitembea maumivu ni hayo. Kuna swali la kujiuliza. Lakini tiba na kinga, ukirejea kwenye mtindo wa vyakula lishe, tukipata muda kesho tutaviangalia. Aliye na ile kopi atavikuta kile kitabu. Wangapi wamekichukua kile kitabu? Ukirejea kule, rejea nyuma katika tiba za chakula kama dawa na kinga. Kuna tiba lishe, kuna vinywaji lishe, kuna chakula lishe, si ndio? Mmeshakiona au mmeweka tu kama mlivyoambiwa tutanunua na kuweka na kuiachia hapa mlangoni. Hiyo inakusaidia kuzuia, na kama ni mwanzo mwanzo inaweza ukapona, na kwa maombi na imani Mungu anakusaidia. Rejea kwenye kile kitini, kama hauna jitahidi uweze kukipata, kina mambo mengi, si ndio eh? Sasa tuone saratani ya matiti. Saratani ya matiti hii ni saratani, ni ugonjwa ambao unawapata akina mama, na wengi wao ni wale ambao wamefikia katika kimo cha kubalee. Ndio maana unaona mahospitalini, kliniki zetu tunakwenda mashuleni, wale watoto kuanzia miaka 13, walimu si mnasua, tunakuja huko madaktari na manesi, tunawachoma kuzuia saratani ya kizazi. Lakini sasa hapa ya matiti kuanzia miaka hiyo pia kwenda inaweza ikapatikana. Lakini hii inasababisha vifo vingi vya wanawake au wakina mama, ambayo nimesema inawapata kuanzia umri wa kuvunja ungo au kubalee na kuendelea, inawatokea. Dalili zake ni nini? Maumivu katika titi ambayo kuyazoea, titi linauma, linauma, yaani maumivu yasiyokoma yanaendelea. Titi kuwa na uzito usiozoeleka, yaani titi moja unaliona ni jepesi, hili linakuwa kama limeelemea. Unasema hili titi linakuwa kubwa alafu ni zito. Hata ukija hospitali ukiangalia moja limezidi. Sasa usiniambie mbona yangu hayalingani. Kuna ile ya maumbile ulivyo, lakini likiongezeka zaidi kuna maumivu, kuna shida. Mdomo wa chuchu, ile chuchu ya kwenye titi, halo, inabadilika na kuwa na rangi nyekundu. Umeona eh? Rangi inakuwa nyekundu ya chuchu. Lakini haishii hapo. Chuchu zinapishana zinapoguswa. Kwa mfano, unampima, umeshika ile ziwa, unalipima, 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 unasogea. Ukifika pale kwenye chuchu, kuna ile aina ya kwamba unaliinua. Umeona eh? Ukiishika ile chuchu ukainua kwa juu, inatakiwa ibaki kama vile imekuwa, sijui nitumie Kiswahili gani? Yaani inakuwa ngumu, imesimama tu. Eh? Lakini kama una dalili ya kansa, ukivuta hivi tu inarudi inakuwa shimo. Yaani inarudi kuwa flat. Hiyo sio dalili nzuri. Lakini pia titi kulalia upande mmoja, unasema sasa hivi natembea niko hivi kwa sababu ya uzito wa hili titi. Vifundo katika matiti, kunakuwa kuna wengine wanakuwa unagusa kwa kawaida unaona kuwa hakuna, linatakiwa liwe vizuri, lakini unakuta viuvimbe uvimbe vidogo.
Najua unanielewa, punga mkono. Ni wewe unaye smile, binti wa mteja. Kwa hiyo unakuta kuna vifundo ndani ya titi hilo. Haishii hapo. Unapopima, nimeshaisema hiyo, ukiinua titi unakuta chuchu ikiwa nzima inakuwa kawaida, lakini ikirudi kuna tatizo. Hata mimi nikimpata mtu wa hivyo akiwa akibrain hivyo, mara moja namwambia nenda hospitali ya mkoa na utanipa majibu. Kweli baada ya muda si mrefu anasema, dada, nimeshaenda mpaka Ocean Road, nimekutwa nina kansa ya titi. Kumbe nilivyokuambia iliyokuwa inaanza pale mwanzoni, wanasema ningewaishwa, lakini mimi nilikuwa nachukulia ni kawaida, nikawa naweka dawa za kienyeji. Sasa nimewekwa katika mionzi, nimeogopa, wanasema watalikata. Ukiambiwa likatwe kama ni mapema, liache likatwe, lisieneze katika sehemu zingine. Hivyo basi tunaona hizi ni baadhi ya dalili ya saratani ya kwenye titi. Tiba na kinga. Utafiti unaonyesha wanawake wanaotumia vileo kama vile pombe, sigara, bangi wana uwezo wa kupata ugonjwa wa saratani kwa urahisi mara 3 ya wale wasiotumia vitu hivyo, wakifuatiwa na wale wanaotumia. Athari si ni kubwa hiyo? Ukimwona mke wako ana dalili kama hizo, msi aende hospitali, usimwache. Athari ni kubwa. Lakini unaweza kuniambia, Nelly, si umesema tu ya kwamba wale wanaovuta bangi, mimi sivuti bangi, sigara sivuti, mke wangu hanywi pombe. Jamani, niwaambie kitu nisiwaambie? Wanawake mnaniruhusu, tulishajifunza kule nje. Niwaambie kuhusu habari ya pombe, unywaji wa pombe. Yaani karibia wote humu mmesha kunywa pombe. Wote mmevuta sigara na mnaendelea kuvuta, na pombe mnakunywa, na wengine asubuhi wamekunywa pombe, wameshakuwa sugu. Mtu akivuta sigara tu ule moshi wake ukitapakaa, wewe umevuta mara zaidi yake. Halo? Hatujatembea watu wanavuta sigara tunakaa katika maeneo kama hayo. Wangapi wanakula mikate? Kwa mwaminifu tu. Vitumbua, mandazi, skonzi, tamu mchungu. Ile ya mila inavyojiumua kule haina tofauti na pombe. Kwa hiyo unaingiza pombe, pombe, pombe. Ni wachache wanaoamka eti wakapika ugali. Mimi msafiri nikimpigia ugali asubuhi hata na yani mpare wa watu hana shida. Hapa si mpaka samaki za ziwani, maharage tu, hata yasipokuwa na nazi nikiyapika vizuri tu naweka na vitunguu saumu, vitunguu maji. Ananiambia Nelly, mama alikuwa anatuwekea maharage nyanya. Naambia mimi mama alikuwa aweki, lakini kwa vile marehemu Bibi Safi alikuwa anakuwekea nyanya na mimi naweka ili ukumbuke ladha ya mama aliyokuwa anakupikia. Wengine akiambiwa mama anasema sasa mama yako si aje akupikie. Mimi na shida gani? Wewe unataka uongeze nyanya. Ulizoea kwenu ulikozaliwa, nyanya haidhuru. Sinaiweka jamani. Anakula ugali wake, hata ukiwa umeweka na biringanya hapo, umeweka na mchicha. Unajua kupika ni hati, unaweka zile aina za mboga tano zinakuwa kama dawa, unachanganya hapo ka spinach kidogo, ka mchicha kidogo, ka biringanya kidogo, halo, jani ya boga kidogo, viungo umeweka pale, saumu, nyanya, nini, mchicha unatoka mashallah. Unaweka na karanga, unanyunyizia soya, unga wa soya, safi kabisa. Anapiga ugali wake, akifika kazini anavishawishi vyakula vitu vya huko kazini. Sasa unawapa tu mapombe hayo, wanalala kwenye meza, wanaumwa njaa, uchai ya rangi, mpikie. Kama ni pure unazipika. Wangapi wanajua pure? Aha, safi. Kuna ndugu zangu wapare wenzangu. Na pure mimi naipika sasa, sio kama niliyokuta inapikwa ukweni. Pasta Fue, mi pure yangu ninaweka njugu, karanga, kunde, naweka aina ya vitu kama 7. Pasta Mwando alikuja akuta nimepika pure yangu alafu naweka moto mdogo. Sipiki siku moja pure mtu anakula. Makande ndiyo pure. Sawa? Unaanza kuyapika kwa moto mdogo, yanalala kwenye moto, kesho yake yakifika ukiyawekea na nyanya hapo na nini na we. Alafu asubuhi unampakulia umeunga vizuri.
Hata mtoto mdogo, hata kibogoyo anakula, ni matamu, ni mazuri. Haleluya. Akienda kazini hana haja ya kwenda kwa mama ntilie, sijui twende hotelini au nini, ameshiba vizuri, amekula, anaendelea na maji yake. Basi kwa hiyo vitu kama hivyo ni vinaongezea kinga ya mwili katika magonjwa ya aina hii. Lakini pia nimesema tunavuta sigara kwa kukaa hivyo na kunywa pombe kwa njia hiyo kama nilivyowaelekeza. Ugonjwa wa saratani tumeshasema ni wa aina hiyo. Vipodozi vinavyobadilisha maumbile pia sio vizuri. Wanawake, ridhika na Mungu alivyokuumba. Usizani wale wanawake weupe ndio wazuri wanapendwa sana. Kuna wanaume wana flavor yao ni mwanamke mweusi tu. Nakwambia ukweli. Sasa wewe umeumbwa mweusi kama Neli, kesho kutwa huku unakuwa Milinda, chini huko Pepsi. Inatoka wapi? Ridhika na ulivyoumbwa. Linga na rangi ulionayo. Hata kama wewe ni mfupi, linga na ufupi wako. Wewe ni mrefu, ni mwembamba, ni mnene, linga ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo vipodozi sijui mnajikorokochoa jamani, kama muda hautoshi. Vipodozi tunavyo vya asili. Mimi uso wangu leo asubuhi nikasema kila siku nakwenda nakwenda hivi. Nilichukua tu jani la aloe vera nimepanda pale nyumbani. Aloe vera si mnaijua? Nikalisafisha, nikalikata katikati, nikajiwekea kama scrub. Baada ya dakika kadhaa nikajisafisha na sabuni hii inayofulia nguo. Nikajiosha, akasema tutachelewa. Nikasema tuchelewe wapi? Nilikuwa nafanya scrubbing ya aloe vera ili ngozi iwe laini. Sina haja ya kuchukua makeup nyekundu niweke. Nikachukua aloe vera ile ile ndio ilikuwa makeup kwenye mdomo wangu. Kwani umepauka mdomo? Umeona? Kwa hiyo kuna makeup. Mnasema si ni chungu, chungu wapi bwana? Inakufanya tena ile aloe vera ni anti-aging. Inaondoa makunyanzi. Nikawa nawaambia wanawake wenzangu pale, mimi mkubwa, Mama Malima eti ananiambiaga Lirota. Juzi nikaambia nina miaka 57. Leo amekiri anakuja, sura dada, umenishinda miaka 57, mimi na 54 tu. Makeup za asili, anti-aging, makunyanzi nini, una relax, unapendeza. Kauso akikaona kama alivyokuona anakashika ni kalaini. Ila siwezi kuambia mje mkashike, angekuwepo yeye angekashika akawashuhudia. Haleluya. Hey. Yaani afya ni nzuri sana. Sasa anashauri nini? Tiba na kinga. Pima, ina maana pima afya yako kila unapobaini kuna ugonjwa, ukisikia maumivu, na pia ikibidi fanya kama rutini, uwe na ile tabia ya kujicheki afya yako hata kama hujafanya nini, hujaumwa. Kuwa na mtazamo chanya kwa tatizo lako. Ukiambiwa una saratani, jikubali. Mimi niliambiwa na ugonjwa wa moyo, valve za mitral sijui zimeachia, oxygen haingia, sijui damu inakuwaje, oxygen haiwi sijui nzuri, imekuwaje, nikatishwa na kutishwa na Lakini nikajikubali. Nikasema ndio hapa nilipo Neli wa sasa, lakini inawezekana kwa nguvu ya Mungu. Hawa wamekiri kwamba dawa haitafanya na ikafanya. Na wewe jikubali na hiyo kansa, tatizo lilikubali. Ukianza hey, nitakufa na muacha Meli na nani? Sijui huyu babu ataoa wanaume sio wastahimilivu siku hizi. Vitu vyangu watafaidi. Namuonaga Neli anacheka cheka naye, Neli naye hana mume. Asije akawa ndiye anakuja kuolewa hapa. Hamna kitu. Kubali, ulikuwa hauna, sasa unayo, ipokee. Chanja mbuga, angalia tumaini lako kwa Yesu, badilisha mtindo wa maisha, fata Yesu anavyotaka, nenda kliniki, fata kliniki zako. Kansa kwa upendo wa Mungu akiona kwamba unahitajika kufanya kazi fulani, hautakufa katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua mimi kwa nini sikufa? Sijatimiza kile Mungu alicho. Ningekufa wakati wa mngeniona hapa Mkendo. Wengine hata ndio mmekuja kunionea hapa. Wangapi wameniona kwa mara ya kwanza hapa Mkendo? Sasa ningekuwa nimejifia zamani na limoyo hilo. Lakini kama hujatimiza makusudi ya Mungu atakuspare, na akikuspare utumike kama yeye anavyotaka utumike. Haleluya. Fuata utaratibu wa utumiaji wa dawa kama ulivyoelekezwa. Tuko pamoja. Ukiwa na mtazamo chanya ukafuata utaratibu, Ukawa na mtindo wa maisha vizuri, ukawa mstahimilivu, mambo yatakwenda vizuri. Manake afya bora kwa uchumi, stahimilivu, ni lazima ufate yale unayoambiwa. Tumia mboga mboga kwa wingi. Haleluya. Changanya hata aina 5 za mboga. Usizipike sana, ni kidogo. Unajua mimi wakati mwingine nakata tu nikishaloweka na ule mkaa unatoa sumu. Asubuhi nikiamka bila kwenda kazini nazichop, nakata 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 vipande vipande, naweka kwenye blender. Na binti yangu anaitwa Faith Nyakwesi anasema, mama, hayo tena ndio nini? Namwambia ndio afya. Lakini unaonekana huko kijana, hata ngozi yako ila vitu vyako si vinatushinda. Tuachie si kasukari, tukifika muda wako. Naambia mnasubiri muda wangu. Oh, mimi natamani ningejua kama niko kama nyie. Basi nakunywa vijuisi vyangu hivyo. Ukiona nakunywa kwa raha unaweza kusema mwanamke mchoyo, lakini nikikupa uwezi. Na kama unabisha nikutengenezee kesho niilete hapa alafu utaiweza? Ati sio kama ile ya juzi, itakuwa tofauti ladha. Sawa. Kwa hiyo kula mboga kwa wingi na mboga zenye ubichi ziwepo katika milo yako. Tumia matunda kwa wingi. Usisahau yale matunda yenye pH kuanzia 12 mpaka 14. Tulisema ni matunda gani? Parachichi, papai, mapera. Usiyaache rafiki yangu, tafadhali. Weka ratiba kwa mwezi siku 7, unaponda au una blend majani matatu ya papai, unakamua, unakunywa kwa afya yako. Sawa eh? Tutabadilika. Bwana wetu ni mwema sana. Alafu anasema pia tumia nafaka zisizokobolewa. Tuko pamoja? Mahindi usiyakoboe, mtama, ulezi, nini, unachanganya pia chakula lishe kimeandikwa kwenye kile kitabu. Pata mionzi ya jua kwa utaratibu unaofaa. Sawa. Wale wanaoishi mahali ambapo jua halionekani kwa nadra wapate muda wa nusu saa kutembea maeneo yaliyo wazi muda wa asubuhi. Hapa sio shida yetu. Sasa hivi zamani alikuwa anasema jua la asubuhi na la jioni ndio zuri, lakini nasikia sasa hivi kwenye tafiti jua lote ni zuri, unakaa kwa muda hata kama ni nusu saa, dakika 40 linakupiga. Wenzetu pia wamefikia mahali hata pale nyumbani anaweka kama vile kimviringo, anaweka mkeka hata kama ameshaugua, alafu analala ni chali hivi Analala chali kwa muda hata wa lisali moja, alafu anainuka asubuhi na jioni. Hiyo kuna wengine anavua nguo sasa lazima iwe imezungushwa vizuri. Kuna wengine kansa wamepona za kizazi, za matiti na vitu vingine kama hivyo, na kufata mtindo wa maisha na kuwa wastahimilivu katika yale wanayoelekezwa. Pia anasema aliye tayari na ugonjwa, yani hiyo ni kwa ambaye hajapata. Aliye tayari na ugonjwa, epuka ulaji wa nyama. Ulaji wa nini? Kama umeshapata tatizo hilo, epuka ulaji wa nyama. Tumia majani ya mstafeli, nimewambia, chuma majani, twanga au saga kwa blender kulingana na uwezo wako. Ukitumia yatakuwa msaada kwako. Sawa. Kumbuka dawa na ushauri wa hospitali usiviache. Useme Nelly ametukataza kwenda hospitali. Kumbuka, mimi sijui umeathirika kiasi gani, imani yako kwa Mungu ni kiasi gani. Yafate haya, lakini ushauri na kutumia dawa za hospitali usifanye nini? Usiache. Katika muujiza wa Bwana, hata ukiwa mstahimilivu, unapofuata ushauri na dawa unazopewa na haya unayafanya, muujiza ukichanganywa hapo unatokea kwa haraka. Haleluya! Na tufurahini katika Bwana. Tena nasema tufurahi siku zote, kwa sababu kuna matumaini. Hata visivyowezekana Bwana anatenda. Sasa ninapomaliza hizo sehemu kidogo, maanake siwezi kusema magonjwa yote ya aina za kansa. Hiyo nimeelezea kiasi kidogo na jinsi ya kujizuia au kuponyeka, lakini maombi ni muhimu. Naogopa sana maombi jamani, na shuhuda nyingi, lakini nisimalize muda. Hebu tukimbilie ugonjwa mwingine unaosemwa fungus. Ugonjwa wa fungus, si ndio? Kuna vyanzo vinavyosababisha fungus. Hawa wadudu kitaalamu wanaitwa hao candida.
Huishi sehemu za siri na katika kinywa. Baada ya kushindwa askari wale wa mwili ambao wanapambana kuwafukuza, wakishindwa kupambana wanaingia mwilini na kukuathiri. Na hii kandida ikiingia, unaweza ukapata hata fungus ya kwenye uti wa mgongo, kwenye koo, sijui nini, kwenye brain. Ni ugonjwa ambao umetapakaa sana, na kinga ya mwili ikiwa ndogo ni rahisi sana kuupata. Vitu vipitavyo kinywani na sehemu za siri kama vile maji yenye wadudu, dawa za kupaka, taulo na vitambaa vya enzi kwa wakina mama na vitumikavyo katika mahusiano, katika tendo la ndoa, hao mipira, kondom, nguo za ndani zenye uvundo. Imekuwa ni tabia kwamba huwezi ukaanika nguo nje, zitaonwa. Unaanika wengine chini ya kitanda, alafu ana nguo ya ndani yenyewe chupi alinazo ni mbili tu, anaifua anavaa ya leo, kesho mvua imenyesha vile jana, leo ameamka chupi anazo mbili, anachukua ile bado haijakauka vizuri, haikupigwa na jua, anavaa. Ule unyevunyevu unaingia, unakuta mtu anapata miwasho, ngozi inakuwa nyekundu, mara inabadilika inakuwa nyeupe, anajiletea shida mwenyewe. Vitambaa vinavyotumikana katika mahusiano havina usafi, vina unyevunyevu, nao wewe unamwambukiza mume wako, mume wako anakuambukiza. Kwa hiyo ni kuwa wasafi hata katika tendo la ndoa. Haleluya! Mbona hapo mmenyamaza? Hamkuoa na kuolewa nyie? Amina ya amina. Mnasemaje? Mwe wasafi kwenye tendo la ndoa, na msiwaachie wa mama tu, na nyie mnashughulika wa baba kuhimiza usafi, kuepuka na magonjwa. Mimi nikiumwa fungus ni rahisi kumpitia Msafiri, na wewe ukiumwa fungus ni rahisi kumpitia mke wako, na mke wako kupitia wewe. Kwa hiyo usafi ni sehemu zote mbili, usimwelemee mtu mmoja. Tuko pamoja? Na kama tulivyoambiwa kwenye mambo ya matumizi, hata wewe baba unaweka bajeti. Mwanamke mwangalie vizuri, huyo ni msaidizi wako, wewe umemchukua umtunze awe wako, sio unaenda kununua chupi mbili na wewe unamletea chupi mbili. Hala, yeye anatakiwa apate nyingi na watoto wakiwa wapate nyingi, apate za kubadilisha. Na usichukue zile za mipira, chukua cotton material. Tuko pamoja? Na wamama, hizo nguo nyingi mnazovaa ndani zinabana, sijui skin tight ya mpira imekubana hiyo ndani, hiyo sijui nini underwear, ndio hiyo hiyo chupi imebana, ni ya mpira, skin tight ni ya mpira. Ile friction inatokea, si atazaliwa tu hayo madudu. Huku umekunywa chai, umekula mkate wenye yeast, umekula masoda, masukari ni mengi. Unajua chakula cha fungus ni vitu vya sukari sukari hivyo. Halo, tuko pamoja? Utaacha kupata kweli ugonjwa huo? Hapana. Tuwe wasafi kwa nguo zetu. Kama nguo haijakauka usivae. Halo? Na pia ni vizuri kuzinyoosha. Unapiga pasi nguo yako, unapiga pasi nguo ya mume wako, na yeye siku nyingine anakusurprise. Unakuta ananyoosha nguo zako za ndani, ananyoosha na zake. Kazi inakuwa rahisi tu. Zikiwa nyingi unazinyoosha vizuri, unaziweka, mnatumia sawa. Hata kama ni chache, zianike juani. Mwanga wa jua utaua wadudu. Na ufue vizuri, sio kuloweka. Pia watu wanapokuwa na misongo, stress ambayo inaweza kwenda mpaka kwenye depression au sonona, inawasababishia kinga yao kushuka na ni rahisi kuwa wachafu, na uchafu huu pia unaenda unaishia kupata hizi fungus katika sehemu. Utumiaji wa sukari nyingi na vyakula vilivyosindikwa si mzuri, ni vyanzo vya fangasi. Mama mjamzito mwenye maambukizi anapozaa mtoto, ukiangalia wakati ule wa kujifungua akiwa na huyo mtoto wake, ni rahisi pia kumwambukiza mtoto akawa na fungus. Ugonjwa wa fangasi ulioingia kwenye damu au wanaita mang'ondi wengine Kiswahili, dalili zake ni kusinyaa sana kwa mwili, Kuumwa kichwa cha mishipa ya ndani, kuwashwa masikio, macho, sehemu za siri. Ukikaa tu wewe unakuwa unafanya hivi, unatamani utoke, ukiona tufumbe macho tuombe, unaangalia hivi, unapitisha kidogo kwa sababu ya ule muwasho, mara huku na kule. Hizo zote ni dalili zake. Kuwashwa masikio, sehemu za siri za mwili, hasa baada ya kuoga pia inatokea sana. Kushikwa na ganzi ya miguu, unasikia una ganzi chini ya miguu, mikono, nazo ni dalili za fangasi mara kwa mara, hasa unapokuwa umekaa, unapokuwa umelala, unapokuwa umechuchumaa, ganzi inaongezeka. Halo, chunga, ni dalili. Kuhisi kizunguzungu, ikiwa imeshaenda mpaka kwenye damu, kwenye mishipa, unaweza kusikia kizunguzungu. Mishipa na misuli kukaza, hii yaweza kusababisha kuzaa kwa operation kwa wakina mama. Kupungua kwa hisia za ndoa katika mwili, yaani wewe habari ya kukutana tena unasikia sana yaani mwezi huu nina raha. Una raha ya nini dada? Si hayupo mume wangu, msafiri amesafiri. Waliondoka juzi wakasema wanaenda mwanzo na kaako siku 3, akarudi. He, anafika mke wangu kesho nasafiri, nilikuwa nafurahi. Ameenda tena, yani karibia siku 21 yupo nyumbani. Yani najisikia raha kwa sababu nikikutana nasikia vibaya, mimi nafanya tu kumridhisha yeye. Fangas nazo zinaondoa ile hali ya kuhitaji kukutana na mwenzako. Tuko pamoja. Kukosa hamu ya kula, unaweza ukalose appetite. Kupendelea kula kitu fulani tu. Kwa mfano, unapenda sana kula mkaa, unapenda sana kula udongo, zile pemba, mchele na kadhalika, ni dalili nazo zinaashiria zimeingia katika sehemu hiyo kwa ndani sana. Inahitaji ustahimilifu kwa kweli, kuachana na vitu vingine. Kupata mvi kabla ya umri. Sasa Mama Mary ananiangalia, ninazo mimi, nimekwenda umri miaka 57 kidogo sister. Mvi ninazo. Sasa hapa kuna kificho. Wengine hapa wana mvi, uongo kweli? Lakini wameweka nini kichwani huko? Piko na nini? Super black, nasikia piko. Lakini ungewaambia wakae kama Nelly Msafiri, nao mngeziona. Zangu si mnaziona? Hamzioni? Zipo, kuna njia za asili unaweza ukatumia. Ukiniona nitakwambia pia zinakuwepo, lakini zinang'aa, sio piko wala sio black. Hello? Ya, lakini zinakuja kabla ya wakati. Sasa hizo pia ni shida. Lakini pia kuonekana umekomaa kabla ya umri halisi. Mtu una miaka 30, mtu anadhani una miaka 50. Kuwa na utando mweupe kinywani, kutoa harufu mbaya kinywani, kukohoa kikohozi kikavu, kupumua kwa shida, kupata vidonda vigumu katika ulimi vya muda mrefu hata sehemu ya siri. Haya nimeyathibitisha, nimeyaona, na njia yake hiyo ni fungus tu, imeingia mpaka kwenye damu. Kupauka kwa ngozi ya mwili, sawa, nayo ni dalili. Kuhisi baridi au joto la fukuto, unasema nasikia baridi, nasikia sijui kama nini vile, ya unakuwa katika hali hiyo. Kukauka koo hasa usiku na kukojoa mara kwa mara, unasema nina kisukari, kumbe kukauka koo na kukojoa mara kwa mara saa zingine ni nini? Ni fangasi. Sio kila kitu ni kisukari. Ngozi kuwa na vipele vya ndani kwa ndani. Wengine wanakula hawashibi kwa sababu hana hamu ya kula, anakula kidogo, kwa hiyo anakuwa ashibi na tena anahitaji muda mwingine hivyo, lakini ndio hivyo. Kupata haja kubwa kwa shida, constipation. Fungus pia inasababisha ikisha komaa kupata hiyo haja, lakini ukienda kwenye lifestyle utajua vyakula, ukikuwa na kile kitabu pia kitakuonyesha, utakuwa vizuri. Kutoyeyusha kwa chakula, utajuaje chakula chako hakiyeyushwi? Halo? Wale wenye vyoo vya ndani vile vya kukalia, ukijisaidia choo unakiona pale, si ndio? Sasa kama umekula vizuri, chakula kimeyeyushwa vizuri, kimefyonzwa zile vitamins, sijui nutrients zote, vile virutubisho vimeingia mwilini, Yale makapi yatakuwa yanaelea juu ya maji, lakini yakisinki ndani, myeyusho wa chakula haukwenda vizuri, uwe na fungus au usiwe na fungus. Sasa nitafanyaje mimi choo changu cha shimo? Si utafute kando kujicheki, ukipata choo naweka maji uone kile choo, yale makapi yatakuja juu. Si ni choo chako, naona kinyaa cha nini, wengine wamekunja mdomo. Ukishaona yanaelea uko vizuri. Ndio maana katika ulaji, tafuna chakula unapokula mpaka kiwe kama uji, ndiyo meza. Na kwenye maji tafuna maji, tafuna mpaka yawe mazito mara 50 mara 100, meza. Inakusaidia na hiyo unakwenda vizuri. Kupata haja kubwa kwa shida nimeisema, kutoyeyusha kwa chakula nimesema. Alafu kuwa na karaha, kuota vinyama sehemu za asili huko, kuota vinyama kooni baada ya kukomaa sana, kukosa usingizi au kusinzia mara kwa mara. Halo, sasa usimuone pale anasinzia ukasema ana fangasi sugu. Kutoa ute mzito mdomoni au sehemu za siri, unatoka unasikia natoka uchafu ni mzito nini, una harufu mbaya, kitu kama hicho. Kinga ni kuepuka dawa za kutuliza kama vile prednisolone ziko hospitali. Epuka vitu vikupatiavyo mzio wa vimeleo. Epuka kukaa maeneo wanapochana mbao ile mavumbi. Epuka utumiaji wa vyakula hivi: sukari, mafuta, amira, chocolate, vinega, nyama na karanga. Uwe na mtazamo chanya kwa tatizo lako, sawa? Uwe na mtazamo chanya. Kukwepa vyakula rafiki vya ugonjwa kama nilivyovisema hivyo vya amira na mafuta, sawa, na sukari, achana navyo. Kwepa vinywaji vya sukari, sawa. Kuoga maji ya baridi yatakusaidia. Kukwepa maziwa kwa sababu yana calcium nyingi, nayo ni lazima uyakwepe. Kula ugali wa mtama sana na uji wa mtama ni dawa nzuri, lakini usiweke sukari katika uji wa mtama na vitu kama hivyo. Lakini vile vile ni vizuri kumuona daktari, sawa. Kula, usile njugu mawe, tumia vitu vingine kama vile karanga, korosho na vitu vingine. Tumia fluconazole, utapewa na daktari, ataangalia zipo za aina tofauti. Lakini pia hakikisha unavaa nguo zilizokauka na uziweke kwenye jua, anika au piga pasi, muone daktari kwa ushauri zaidi. Wanawake, ni vizuri unapokwenda, kama zimekula sana, kuna vidonge vya kupachika, kuna vya siku 3, kuna vya siku 6 kulingana na tatizo lako. Sasa usiende kuchukua pharmacy mpaka daktari akuandikie na akupe ushauri. Tiba mbadala, tumia kila siku maji ya limao, juisi ya limao kama glasi 3 asubuhi, mchana, jioni. Unaweza pia ukatumia katika chai, na majani hayo yasagwe upake kwenye kidonda. Majani ya mlimao yenyewe juisi yake unakunywa majani, unaweza kuwa na vidonda vimetokea zile fungus, unajua? Alafu unayapaka. Kunywa maji mengi ya kutosha ukitafuna. Vitunguu saumu katika chakula, hasa vikiwa vibichi, unaweka punje 3 kwenye mlo. Tangawizi katika chai, uji, mtori unaweka. Hivi vitakusaidia sana. Tumia mkaa wa mti wa mpilipili au wa mkaratusi. Kunywa, unaondoa sumu, unavuta wale mafangasi ukichoma vizuri. Tumia juisi ya limao, chemsha vizuri mpilipili, unywe kama juisi, itakusaidia na utashangaa tiba yako inakuwa nzuri. We ambaye hujazipata kunywa tu, lakini asilimia kubwa zinasumbua jamani. Tufate ushauri, tumuombe Mungu. Ametuwekea elimu hii kutusaidia kutatua vitu vidogo vidogo kama hivi. Sio kila kitu unasubiri uumwe uende hospitali. Tumia akili, tumia ujuzi huu, na Mungu atakusaidia unapofanya maamuzi kama haya.
Taasisi ya Mungu aliianzisha mwenyewe, Upendo.